Nilitaka kushangaa mimi Zari tangu lini akanyamaza. Zari anayanyamaziaje haya mambo yanayoendelea ama yaliyokuwa yakiendelea huku Bongo juu yake? Wakati watu tunaomfahamu Zari tunamjua fika ni mwanamama, ni mwanamke ambaye hawezagi kabisa kunyamaza. Na hiyo yote ni kwa sababu hataki watu mumpande kichwani. Na siku nyingi sana alishatutoa akili wa Bongo, katuita mende, katuita akili zetu hazina akili, katuita sijui watu gani. Kwa kwake sisi tukimdisi ama tukimzungumzia kwa lolote lile, ni lazima tu asiweze kukaa kimya na kuongea. Maana yamepita mengi hapa. Story ni nyingi sana zilizungumzwa tangu kile kipindi cha kule South Africa, ila Zari alinyamaza, aliendelea tu na mambo yake. Tukamwona ameenda Uganda kwa boyfriend wake, amerejea zake South Africa, yuko na familia yake, akanyamaza kimya. Ila ya juzi ameona hapana, hapana, hapa naona kama mnanipanda kichwani, nikiendelea kunyamaza mnaweza mkanizoea. Sasa ngoja nije na dongo lenu, especially kwa wewe Zuchu. Hivi ninavyoongea Zari ameshusha bonge la nondo, bonge la jiwe huko kupitia kwenye Snapchat yake. Ameandika ujumbe konki ambao kwa haraka haraka tu unaweza ukasema ni maalum kabisa kwenda kwa Zuchu, kwa sababu yale yote ambayo alikuwa anafanya Zuchu watu waliyadhania ama waliyatafsiri kwamba anafanya hayo makusudi kwa Zuchu. Anafanya hivyo kwa Zuchu ni makusudi kabisa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu anajua kabisa kule South Africa walivyokuwa wanafanya wale hakufikiria Zari ama pengine aliamini kwamba akirudi huku Diamond Platnumz mimi nitamchukia ama nini. Lakini alivyorudi tu wakaenda zao kwenye party pamoja, na yote yaliyofanyika sitaki kuyarudia kwa sababu vingi vilifanyika. Wengi sana alivyokuwa na perform na Diamond pale jukwani walikuwa wanasema huyo kuna watu ambao anawachokoza wale mahasimu wake, akiwemo Zari pamoja na Alia. Sasa Zari huko alipo ameshtuka, na mara tu baada ya ile issue, kwa sababu hii post inayozungumzia hapa imepostiwa ni lini? Ni jana, of course, ni jana asubuhi. Na kama unavyofahamu event ile ilifanyika usiku wa kuamkia jana, nazungumzia usiku wa tarehe 16 ndio iliweza kufanyika ile event ya Barnaba pale Mlimani City, ambapo mambo mengi sana yaliweza kutokea. Sasa Zari alichokizungumza huenda ikawa kwa Zuchu na kwa wote wale ambao wanajifanyaga hawampendi, at the same time wanamchokoza chokoza tu ili mradi aweze kuongea, ama wanamchukia at the same time wanamuogopa, kwa sababu anajua kabisa Zari ni mtu ambaye anaga kichambo kidogo. Yaani Zari akishusha lake, jua kwamba ni mtu jua kwamba likikufikia huko huwezi ukarudia tena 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 tena. Kwa mara nyingi sana yule ambaye hampendi Zari, anajifanya kama hampendi. Kuna kipindi Zari alishawahi kusemaga mnajifanya hampendi, amnipendi wakati mnafungua mafekero ya kunifuatilia. Yaani mkiona kwamba nimewablock ama mnajifanya mnaniblock huko msinifuatilie, lakini kumbe habari zangu zote mnazipata kwa kutumia hizo account zenu fake ambazo mmezifungua ili mimi nisijue kwamba ni wewe. Kwa hiyo habari zangu zote unazijua zilizopo, zitakazoendelea kuwepo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hapa kwa Zuchu pia amemwandikia ujumbe, yani Zari ameandika ujumbe kwenda kwa Zuchu na pengine na wale wote mahaters wao kwamba mnaogopa, I mean, kile ambacho mna, yani tuseme mna ni kwa tafsiri nyingine inamaanisha kwamba wanachukia kile ambacho wanakiogopa, yani hawakipendi kile ambacho wanakiogopa. Kwa sababu hapa anaweza kaekwa Zuchu kwa sababu Zuchu ni mtu ambaye ni kama hampendi Zari. Yani watu wengi sana wamesha tafsiri hivyo, na hakuna girlfriend yoyote yule wa Diamond Platnumz mwenye mapenzi na Zari. Sijui lakini Zari ana nini, lakini maana Zuchu sio kwamba kuwazana na Zari, ila tu inatokeaga. Kwa hiyo anamwambia kabisa kama yani ampendi Zari kwa sababu ndo anaogopa. Kwa hiyo Zari ameshajua ni tishio la watu wengi sana. Yaani ni mtu ambaye anaogopwa lakini hapo hapo anapendwa. Yaani anaogopa kwa sababu atakuja kuchambwa ama atakuwashia moto wa kifuu ama nini, lakini hauachi kumwangalia. Yes, hauachi kumfuatilia, hauachi kumchokoza. Na ndo maana aliweza kuachia huu ujumbe kupitia Insta, I mean, kupitia Snapchat yake. Kwanza kabisa alichokiandika ni kwamba people hate what they fear. Yaani wanakuambia watu wanachukia wanachokiogopa. Yaani hawapendi kile ambacho wanakiogopa. Yaani wanachukia.
Kila wanachokiogopa, wanatafuta kuharibu wanachokihusudu. Husudu ni kama kile ambacho wanakipenda yani kile ambacho wanakipenda, tuweke kwa tafsiri hiyo. Yani kitu ambacho unakipenda mno unatafuta kukiharibu wakati unakipenda. At the same time ndo yale yale, yani kwamba unajifanya umpendi Zari alafu muda huo huo eti unamfuatilia, ama unajifanya unamsema wakati unampenda. Unatamani hata kila siku endelee na drama zake na kiki zake ili uweze kuishi mjini. Hapa Mange Kimambi pia anahusika na kukosoa kile wasichokielewa. Yani the way tunavyomuona Zari na Diamond Platnumz, the way tunavyomuona Zari pengine na huyo shekebu wake ambaye ni boyfriend wake wa sasa na familia yake, lifestyle yake, tunakosoa wakati hatujui undani wao ukoje. Mfano yeye na boyfriend, kama yeye mfano yeye na Zari. Kwa hiyo watu tumekuwa ni watu wa kujaji, tunakosoa kile ambacho light kama Zari angekaa na kutueleza 1 2 3 tungejionea aibu wenyewe. Kwa ndo kitu ambacho amekiandika, watu wanachukia wanachokiogopa, wanatafuta kuharibu wanachokihusudu na kukosoa kile wasichokielewa. Kwa pengine hapa anamwambia Zuchu ni kwamba wewe unapata tabu ya bure, unapata tabu ya kunilipizia mimi, eti umejifanya umepanda hapo stage ni unaimba huo fire ukiperform na Diamond ujione kwamba mimi huku nitaumia ama nitanini, uelewi mimi na Diamond tuko vipi. Na Zari alisema kabisa yeye na Diamond ni wazazi lakini pia ni marafiki, na huo urafiki wao ndo unaowafanya waweze kulea watoto wao kwa raha ama waishi hivi ambavyo wanaishi sasa hivi, unaelewa? Kwa sababu mtu unapokuwa rafiki na baby mama wako, unapokuwa rafiki na mpenzi wako, hakika hakuna kitu ambacho kitakuwa kigumu kwako. Rafiki huwa unabeba vitu vingi sana, ndio maana unaambiwa yani licha ya kuwa mpenzi wako, lakini tengeneza urafiki naye, tengeneza urafiki na mume, tengeneza urafiki na mke wako, tengeneza urafiki. Kuna wengine yani jamani, ni mtu wako lakini unaogopa hata kujiachia mbele yake. Lakini Zari huyu ni baby daddy wake, anajiachia kweli kweli. Kwa hiyo huko tunaumia ni sisi ambao hatuelewi, tunakosoa sisi vitu ambavyo hatuvielewi. Na huyo Zuchu aliyepanda stage ni pale na kucheza zifa na mkomoa Zari ni dongo hili, bana, anaharibu kile anachokihusudu. Yani anaona kabisa hapa yani kuna namna moja ama nyingine, alafu unajifanya eti unatafuta kukiharibu kile kitu, wakati sometimes unatamani kukiangalia, unakipenda, unakionea kijicho na issue nyingine kama hizo. Lakini huenda Zari anamwambia Zuchu ama ameshaona kabisa Zuchu hampendi, yani kusema Zuchu hampendi Zari sababu anaogopa, yani kwamba ndio tishio lake, yani tuseme anamuogopa ama ni nini, kwa ndo maana anaona kama hampendi, yani kama hampendi yani fulani hivi anamuogopa. Na ndo maana hata juzi kati Zuchu alipoenda South Africa watu walisema sasa ungefika pale kwa Zari, mbona watu wengi sana wa huku wakienda South Africa mwenyeji wao yupo kule hawapatagi shida, lakini Zuchu hatukumuona. Alifikia kwa rafiki yake mwingine kabisa, as if Diamond hana mjengo kule, ama as if yeye Zari hayupo. Ni namna fulani hivi ambayo anamuogopa. Yes, yani anamuogopa ogopa fulani hivi. Anyway, hebu achilia comment yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.